Tunaanza na taarifa huko Kenya kwamba mswada wenye hali tete wa fedha wa mwaka 2023 uliopangwa kusomwa kwa mara ya pili katika bunge la Kenya umeahirishwa hadi wiki ijayo siku ya Jumanne. Kamati ya fedha na mipango ya kitaifa inatarajiwa kufanya kikao cha siku mbili. Baada ya kikao hicho, watawasilisha ripoti kwa rais Jumatatu na Jumanne kuwasilisha mswada huo tena bungeni kujadiliwa. Huu ni mswada ambao umezua hisia kali nchini Kenya, huku muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unaoongozwa na Raila Odinga ukiweka mikakati ya kupinga utekelezaji wa mswada wa fedha wa mwaka 2023 iwapo utapitishwa bungeni. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa Azimio la Umoja Kenya One Alliance kuacha kupotosha umma kuhusu masharti ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 na kuwa upinzani unashiriki taarifa zisizo sahihi kuhusu mswada huo, zaidi kuhusu hazina na makazi.
Wajumbe wote katika Kenya Kwanza wako nyuma ya rais kwa mambo ya finance bill. Ile mtu napinga ni ile mzee ya kitendawili, ile mzee ya kuvaa sufuria kwa kichwa. Sasa huyo ndio anapinga, na yeye anapinga kila kitu. Kwa hivyo sisi hatuwezi fuata ile. Ukiona kitu Raila anapinga, hiyo kitu ni mzuri, sababu Raila akikwambia mkutane Nyandarua, usiende Nyandarua, umungoje Kirinyaga. Sasa yeye ndiye anapinga na kukoroga watu. Kwa hivyo wabunge wetu wote wako sawa, na katika hapa mlima ni 100 kwa 100, ni mmoja tu napiga kelele and it's okay. Sisi ni watu ya demokrasia. Moja tu si ni sawa. Unajua pia hii mashindano si mzuri kuwe 100%. So if we can have moja tu hapa Mount Kenya inapiga no, ni sawa, ndio tuoneshe iko demokrasia. Lakini hao wengine wote hapa kwetu Nyeri ni 100 kwa 100, Kirinyaga 100 kwa 100, Nyandarua 100 kwa 100, pahali inaitwa Murang'a 100 kwa 100, Kiambu tuko na 12, moja tu ndio napiga kelele.
Mjadala kuhusu mswada wa fedha 2023 unatarajiwa kusomwa Jumanne wiki ijayo kabla ya waziri wa fedha kusoma bajeti ya mwaka 2023/24 Alhamisi Juni 15. Na kuhusiana na hayo huko Kenya tunaungana na mwandishi wetu Uba Abdi kutoka huko Kenya kujua mengi zaidi yanayoendelea. Uba, karibu sana. Kwanza utuambie nini hasa kilichopelekea mswada huu ukaahirishwa?
Naam, haijawekwa wazi bado Maria, kiini au sababu ambayo ilifanya mswada huu kuweza kuahirishwa, lakini wadadisi wengi wa masuala ya kisiasa wanahoji kwamba malilio ambao Wakenya wamekuwa wakiyazungumzia, kwa mfano wakitaka baadhi ya vipengee kurekebishwa katika mswada huu yaweze kujadiliwa kabla ya kupitishwa, ndio baadhi ya wengine wanadhani kwamba huenda ulipelekea kuahirishwa kwake. Lakini tukizungumza labda kwa undani kidogo, Maria, kuhusiana na mswada huu ni kwamba siku ya Jumanne iliyopita Wakenya walishiriki maandamano na kumtaka Rais William Ruto kujaribu kuangalia na kurekebisha mswada wa mwaka 2023, mswada ambao utasaidia waziri wa fedha kuandaa bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Na vilevile huu ni mswada ambao umezua hisia kali sana miongoni mwa Wakenya. Mambo mengi yamezungumziwa katika mswada huu, lakini Wakenya wanalia kwamba fedha au 3% itakaokatwa kutoka kwa mshahara wao ili kufadhili hazina ya makazi, basi wanaona kwamba itawaumiza zaidi, na vilevile kuongezwa kwa kodi kwa bidhaa muhimu ambazo Wakenya wanazitumia, wanaona kwamba itawazidishia mzigo ambao tayari wao wanakabiliwa na hali ngumu ya kimaisha.
Na upande wa Raila Odinga ambaye kundi lake naye mwenyewe ndio wakosoaji wakubwa, wanasema nini kuhusiana na mswada huu ambao sasa utapelekwa siku ya Jumanne wiki ijayo?
Na Bwana Odinga na viongozi wengine ambao wako katika mrengo wa Azimio wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na mswada huu wa mwaka 2023 na sio tu leo. Lakini akizungumza na wanahabari hii leo, Bwana Odinga amesisitiza kwamba iwapo mswada huu utapitishwa katika bunge la kitaifa, anasema hivyo kwa sababu anajua kwamba upande wa Rais William Ruto una wabunge wengi, na yeye anasisitiza kwamba iwapo mswada huu utapitishwa, basi huenda wakarejea kwenye maandamano na kuishinikiza serikali kuweza kushukisha gharama ya maisha au vile vile kujaribu kubadili yale ambayo yamezungumziwa na kuandaliwa katika mswada wa mwaka 2023.
Tumemsikia naibu wa rais akieleza wazi wazi kwamba hawatishiki wala hawaoni kama kuna tofauti yote kuhusu ukosoaji unaotolewa na Raila Odinga na kundi lake. Je, kuna mkakati wowote ambao wameusema kwamba endapo watakwenda kuupinga basi utakapopitishwa bungeni, labda nini ni hatua gani watachukua?
Na wachambuzi wengi kwanza, Maria, wanasema huenda mswada huu ukapita. Cha kwanza ikiwa ni wanalenga, manake Juni 15 itakuwa ni siku ya bajeti kusomwa. Kwa hivyo nadhani serikali ya Rais William Ruto inajitahidi sana kuhakikisha kwamba mswada huu umepita katika bunge la kitaifa, na ndiposa wiki jana alikuwa akizungumza katika eneo la Narok na kuwataka wabunge ambao walichaguliwa chini ya UDA, chini ya chama cha UDA, na kuwahimiza kwamba ni lazima waweze kupigia mswada huu kura. Na wapo wabunge ambao tayari wameeleza misimamo yao kwamba mswada huu huenda ukawaumiza wananchi, lakini wengine kwa sababu wanaegemea upande wa rais huenda wakalazimika kupiga kura ya ndio na kuunga mkono mswada huu.
Upo mjadala ambao unaendelea kuhusu Kenya sasa kutaka kuongeza kodi katika makazi, mafuta na vilevile masuala ya kidijitali. Na sasa mswada huu umeingia katikati yake tena. Je, wachambuzi wanasema katika hali ya kiuchumi nchini Kenya ambayo tumesikia tu taarifa zake hapo jana kwamba umekuwa kwa asilimia fulani. Je, inaweza ikaleta madhara yoyote ama matokeo gani basi katika uchumi?
Na madhara yake yanaonekana kwa mwananchi wa kawaida, maanake utakuwa ni mzigo zaidi, lakini kwa taifa, wachambuzi hasa wa kiuchumi wanasema ni wakati Kenya inafaa kukusanya ushuru zaidi, maanake tayari Rais William Ruto mapema mwezi jana alikuwa anaelezea kwamba wapo Wakenya ambao wanakwepa kulipa kodi. Kwa hivyo wakikusanya kodi nyingi na wanatarajia kwamba bajeti ya Alhamisi ambayo itatarajiwa kusomwa ya trilioni 3.6 inatarajiwa kukusanya kodi ya bilioni 286. Kwa hivyo wanatarajia kwamba watakavyoendelea kukusanya kodi zaidi ndivyo watakavyoendeleza nchi. Kwa hivyo cha muhimu kwa serikali ya sasa ni kukusanya kodi zaidi.
Na mwananchi wa kawaida yeye mwenyewe yuko katika hali gani hasa ukizingatia kwamba tangu rais wa sasa William Ruto ameingia madarakani kumekuwa na misukosuko ambayo tunaweza kukubaliana nayo, maandamano ya hapa na pale, ubishani wa hapa na pale, upinzani wa hapa na pale kuhusiana na masuala mbalimbali. Mwananchi wa kawaida anasema nini? Anataka kuona nini hasa?
Mwananchi wa kawaida kwanza, Maria, na uchungu mwingi sana, manake ukiangalia kampeni ya Bwana William Ruto mwaka jana kabla hata ya kuchaguliwa kuwa rais, alizungumzia mambo mengi sana, mfano ikiwa ni kama ile kupunguza hii kodi ambayo kwa sasa anajaribu kuirudisha. Kwa hivyo kwa Wakenya wanahisi kwamba serikali kidogo haijawaridhisha kama walivyotarajia, manake ndo wakajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Lakini pia wachambuzi wanasema ndani ya siku 100 Rais William Ruto na serikali yake walitarajiwa kuonyesha ni yapi ambao wamewafanyia Wakenya. Kwa hivyo Wakenya wana uchungu mwingi sana kuona kwamba siku 100 tayari zimekwisha na ahadi ambazo Rais William Ruto alizozitoa wakati wa kampeni ya mwaka 2022 kabla ya kuingia katika uchaguzi, baadhi yao bado hayajatimizwa. Kwa hivyo bado kuna ile hisia kali kwa Wakenya, na sasa mswada huu ambao unaonekana huenda wafinya Wakenya zaidi, manake yapo baadhi ambao ni mazuri, lakini mswada huu hasa upande wa makazi unaonekana kuwaumiza Wakenya zaidi.
Shukrani Uba, nikutakia siku njema hadi wakati mwingine tutaonana tena katika Duniani Leo.